Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha al-ikhwa al-kiram, tunaendelea na mada tulionayo katika msururu wa darasa hizi za tafsir katika surati Qaf, na tulikwisha kuzungumzia maneno yanayohusu aya au tafsiri ya aya 37 ya surat Qaf, qaulul haqi subhanahu wa ta'ala, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Tukazungumza katika tafsiri ya maneno haya na madhumuni ya aya hii na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno haya ni kuzindusha Waislamu ya kwamba ibra iliyoko katika dhikr na katika kukumbushana inapatikaniwa katika mjumuiko wa haya mambo matatu: qalb na sam' na shuhud, ay shuhud adh-dhihn. Na maneno haya yakatupelekea kufahamu au kujiuliza sisi Waislamu athari na natija na umuhimu wa mawaidha ambayo tunayasikia kila leo katika maisha yetu. Tuna maneno mengi ambayo tunayasikia mengi sana katika maisha ya mwanadamu anayapata katika mawaidha na katika ukumbusho, katika dhikri, lakini natija yake iko wapi katika maisha ya Muislamu? Ndiyo aya hii inajibu swala hili ya kwamba ikiwa hatuoni natija katika mawaidha ambayo tunayasikia kila siku, na ni mawaidha mengi katika khutba ambazo zinatolewa kila Ijumaa na siku zingine za Eid na nyinginezo, nazo ni nyingi, ikiwa hazijaleta athari wala natija wala mabadiliko katika maisha yetu, basi tunatakiwa turudie hii aya mara kwa mara, tuangalie tatizo liko wapi, kwa sababu lazima tatizo litakuwa katika mojawapo wa mambo haya matatu: imma qalb kuna mushkil, au katika sam' kuna mushkil, au katika shuhud adh-dhihn ndio kuliko na mushkil. Tukamaliza sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni sehemu ya qalb. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, liman kana lahu qalb, kwa yule aliye na moyo. Na sote sisi tuna mioyo, lakini bila ya shaka sote tunakubaliana kwamba Quran na mawaidha inatuathiri kwa daraja mbalimbali. Kuna wale ambao Qur'ani akisikia inamwathiri moja kwa moja. Kuna wale ambao akisikia mawaidha kwa nusu saa peke yake tayari imeleta athari katika maisha yake na moyo wake. Na kuna wale ambao hawezi kuathirika hapo hapo, labda yale mawaidha ayasikie kwa muda mrefu sana ndipo itokee athari 1% au 5% au 10 peke yake. Sasa haya hii inasema kwa yule aliye na moyo, lakini makusudio ya aya hii sio kwa yule aliye na moyo wowote, bali moyo uliokusudiwa hapa ni moyo maalum ambao tumeona katika tafsir na maelezo marefu. Moyo aliokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, ule unaomsababisha mwanadamu kuathirika na mawaidha na kuathirika na dhikri, ni moyo ulio hai. Kwa hivyo moyo hapa liman kana lahu qalbun hayy, kwa yule aliye na moyo hai. Kwa sababu kuna mioyo mingine ndio iliyo na matatizo, Moyo wa maradhi, qalbun maridh, na moyo vile vile ambao ni mayit, qalbun mayit. Hii mioyo haiathiriki na mawaidha, na ikiathirika na mawaidha basi ni asilimia ndogo sana. Ndipo pale unapomwona mtu anasikiliza mawaidha miaka mingi na khutba na ana CD nyumbani nyingi sana, anasikiliza mawaidha, lakini ukiangalia mwenendo wake hauko sawa, ukiangalia moyo wake hauko sawa, ukiangalia imani yake iko chini sana. Utaijuaje imani yake iko chini na ni mambo ya ghaib? Utaijua imani iko chini wakati anapopata mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanaitwa mitihani ya tamhis. Mwenyezi Mungu ana mitihani ambayo yanaitwa mitihani ya tamhis, mumahisat. Hii mitihani ya tamhis lengo lake ni kuonesha imani za watu ziko sampuli gani. Sababu mimi na wewe hatujuani, tunajuana kwa sura na majina peke yake. Mambo ya ndani ya iman hatuyajui. Sasa kuna mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo inakuja, liyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkadhibin au yamhaqa alkafirin wa yamhaqa almunafiqin. Sasa ile mitihani ikija ya misukosuko inakuwa kama kichujio, kuna chujwa watu wa iman wanajulikana, hawa ndio watu walikuwa na iman. Watu wanafiki wanajulikana, hawa kumbe ni wanafiki. Sisi tunaona tunaswali nao kila leo, kumbe ni wanafiki. Watu wa kweli ni hawa na watu wa rongo ni hawa. Wewe utaona kila siku mtu yuko na wewe, utaona kwamba ni mkweli yuko na wewe, ili hali hayuko na wewe. Sasa ule mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukija, miongoni mwa mitihani ya mumahisat, ndipo watu wanapambuliwa, wanatengwa kando. Hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Mitihani hii inakuja ili wajulikane wale wa kweli ni kina nani na warongo ni kina nani. Na ilikuweko tangu zama za Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo tumemaliza mazungumzo yanayohusiana na moyo wa mwanadamu. Walillahi alhamd wal minna. Kama kutakuwa kuna maswali yanayofungamana na sehemu hii, basi tuko tayari kuyajibu inshallah katika mwisho wa darasa hii au mwisho wa darasa ya kesho au katika siku nyingine yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha bimashiati al-Maula azza wa jalla. Kukabakia swali moja ambalo tuliwahi kulitaja katika darasa hii, na baadhi ya ndugu zetu vile vile wakanikumbusha mpaka siku ya jana, baadhi ya ikhwa wakanikumbusha hilo swali linahusiana na huyu moyo. Tukasema moyo wa mwanadamu kulingana na hivi ambavyo tumeueleza, kuna moyo ambao ni hai, kuna moyo maradhi, kuna moyo mayit, qalbun qasi wa qalbun matbu'un alayhi au makhtumun alayhi. Kisha tukataja suala ambalo lina utata ndani yake, linaweza kutatiza fahamu ya mwanadamu. Mwanadamu leo anafanyiwa kitu ambacho kinaitwa heart transplant, yani kubadilishwa moyo kutokana na matatizo fulani. Mwanadamu anapimwa hali yake ya afya iko vipi, inaangaliwa na inaonekana ule moyo alionao ni moyo ulioharibika, inahitajia abadilishiwe moyo mwingine. Sasa swala ambalo linaibuka hapa ni ule moyo utakapobadilishwa, yule binadamu anakuwaje? Ikiwa amebadilishwa moyo wa mtu ambaye ni mayit au mtu ambaye moyo wake ni maradhi, maridh, wa huwa rubbama kana qalbuhu hayyan, moyo wake ulikuwa uko hai, fakaifa yakunu al-amr hina idhin? Sasa mambo yatakuwa namna gani? Na huyu bwana atakwenda kusema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Moyo wake ulibadilishwa, na huu wa pili ndio moyo ambao atakufa nao. Sasa ataweza kutamka shahada au hawezi kutamka shahada? Na yeye alikuwa na moyo hai. Ninyi mnasemaje ikhwan? Atatamka shahada? Ana moyo maridhi au moyo maiti?
Moyo lakini roho yake
Roho.
roho ile inaofanya shughuli ya mwili
Sasa hii roho na moyo zinaingiana vipi? Imeingia vipi roho?
Sababu hiyo ndio yapeleka mpaka moyo.
Aiywa. Ahsante. Ahsante, hii jawabu nzuri ya ikhwan. Na moja katika zile ajiba ambazo wanazuoni wanazitaja ili kusevu wakati. Sababu wakati unakwenda leo tunataka tusongee mbele katika tafsiri. Katika jawabu ambazo wanazuoni wanazungumzia katika masala haya. Katika mwili wa mwanadamu ya ikhwan kuna mambo mawili. Hili jambo muhimu nataka tufahamu au tufahamiane kabla hatujaenda mbele. Hata mazungumzo ya leo ambayo yanahusiana na au alqa sam'a vile vile yanahusiana na maneno haya. Katika kiwiliwili cha mwanadamu, huu mwili tulionao, tuna vitu viwili ndani yetu, ndani ya mwili wetu huu. Tuna kitu ambacho kinaitwa udhun, ambayo ni mufrad ya a'dha. Halafu tuna kitu cha pili kinaitwa hasa, ambayo ni mufrad ya hawas. Sasa bin Adam ana vitu vyote viwili. Hapa sikilizeni kwa makini. Ndilo swala hili litakuwa liko wazi kwenu leo na siku nyingine hamtaweza kutatizika katika masala haya. Kuna kitu kinaitwa udhu ambao ni sehemu ya mwili. Na tuna kitu kinaitwa hasatun ambayo ni hisia iliyoko katika hicho kiungo cha mwili. Na mwanadamu anaumbwa na vitu vyote viwili pamoja. Anaumbwa navyo. Niwape mfano. Kuna kiungo cha mwili ambacho kinaitwa ain. Ukisikia ain katika lugha ya Kiarabu, ain ni udhu. Hii udhu inahitajia hasa, ule wadhifa ambao unafanywa na kiungo hichi cha mwili, na wadhifa wenyewe ni al-ibsar au al-basar, sight, ile kuona. Na viungo hivi viwili vinakwenda sambamba pamoja. Huko wakati mwingine ambako kile kiungo kinapatikaniwa lakini ile hasa haiko, ndipo pale yule mwanadamu anakuwa amekosekana kitu fulani, anapewa jina fulani. Mathalan leo binadamu anaumbwa na macho. Akitoka katika tumbo la mamake ametoka mzima na macho yake. Lakini baada ya miaka kadhaa, mwaka au baada ya muda, tunagundua kwamba yule kumbe haoni, na alikuwa na macho, akizaliwa na macho yake. Sasa baada ya muda watu wanakuja kugundua kumbe huyu mtoto haoni. Kitu gani kimepungua? Macho anayo lakini haoni. Kitu kilichopungua ni hasatu al-ain ambayo ni al-basar. Basar haiko. Vile vile sikio, kama tutakavyozungumzia leo. Tuna hiki kiungo chaitwa sikio, hii ambayo tuiona. Halafu ndani ya sikio kuna hasa ambayo inaitwa as-sam'. Kwa hivyo tuna udhun, tuna na as-sam'. Zote hizi zimeumbwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuna viumbe leo ambao wana udhun au wana adhan lakini hawana sam'. Ndio huyo ambaye wewe wamuita kiziwi. Sasa wamuita binadamu mwenzio kiziwi lakini ana masikio. Kwa nini wamuita kiziwi? Kwa sababu hasikii. Umejuaje kwamba hasikii? Kwa sababu alatu sam' haiko au hasa ya sam' haiko katika mwili wake. Yule yule mwanadamu anaondoka ulimwenguni. Akiondoka ulimwenguni, vile vifaa vyake anavyo vile vile, viungo vyake anavyo vile vile, macho yako pale pale, masikio yako pale pale na viungo vingine, lakini havifanyi kazi. Ule wadhifa wake hauko tena. Ile hawas zote zimeondoka, amebakia na vile viungo peke yake. Ndipo anapopelekwa kaburini akiwa na vile viungo vyake. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kimepungua, na kilichopungua hapa ni ile his, haiko tena. Sasa hii his ni kitu gani? Hii his ya ikhwan ndio roho. Hii his imeshikana pamoja na roho. Roho ikiweko ndio zile hawas zinafanya kazi. Roho ikiwa haiko, zile hawas hazifanyi kazi. Sasa moyo wa mwanadamu ukiuangalia Ni kama viungo vingine, kama vile macho, kama vile masikio na kama vile viungo vingine vyote. Sasa ule moyo ni pande la damu, ndani yake kuna his ndani ya ule moyo. Ile his ndio inayokusudiwa wakati tunapozungumzia moyo wa mwanadamu. Tukisema moyo ulio hai, tunakusudia ile hisia iliyoko ndani ya moyo. Tukisema moyo ni una maradhi, tunakusudia ile his iliyoko ndani ya ule moyo. Na vile vile tukisema moyo ni mayit, tunakusudia ile his iliyoko ndani ya moyo wa mwanadamu. Sio lile pande la damu vile lilivyo peke yake. Inafanya kazi ya kupeleka damu na kuregesha damu chafu na damu iliyo safi. Namna hii la, hatukusudii lile pande la damu pekee, bali tunakusudia ile hisia iliyoko ndani ya moyo ambayo asili yake imefungamana na roho ya mwanadamu. Nafikiri maneno haya kwa sasa hivi ikhwan. Kwa hivyo macho yako leo yakibadilishwa na macho vile vile, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Wale makafiri wana macho ambayo hayawezi kuwasaidia kuona. Macho ya kafiri anayo, lakini hayamsaidii kuona yale macho, ambayo maana yake kama vile katika moyo, lao binadamu atabadilishwa lile jicho lake atiwe jicho la kafiri. Je, ina maana kwamba wewe utakuwa huoni tena kama vile kafiri, huoni tena haki? La, haki utakuwa waiona kama kawaida, kwa sababu roho yako iko pale pale, hakuna anayeweza kuibadilisha. Nafikiri kwa wazi kiasi hicho ikhwan. Tayeb. Kwa hivyo madamu tumefahamu maneno haya, tunakwenda mbele katika neno linalofuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa nguzo ya tatu katika arkan al-intifa'i bidhikr, au katika arkan al-intifa'i bil mau'idha wal Quran, nguzo za kunufaika na mawaidha na Quran. Nguzo ya kwanza tulisema wujudu dhikr, nguzo ya pili ni qalbun hayy, nguzo ya tatu ni ilqa'u as-sam'. Ilqa'u as-sam' hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema au alqa sam'. Sam' ni mojawapo katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizomneemesha nazo mwanadamu. Miongoni mwa zile hawas ambazo zinajulikana Allah Azza wa Jalla alizotuneemesha nazo sisi wanadamu. Tuzihesabu hizi hawas ili tuijue hii hasatu sam', tujue kwamba ni mojawapo. Mojawapo ni hii hasatu as-sam', ya pili ni hasatu al-basar, ya tatu ni hasatu al-dhawq, ya nne ni hasatu ash-sham, ya tano ni hasatu al-lams. Hizi ni hisia tano mwanadamu anazo. Kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa sense. Tano ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba nazo mwanadamu. As-sam' wal-basar wal-dhawq wash-sham wal-lams. Ndio mwanadamu aweze kufanya kazi yake kama mwanadamu. Kiungo kimoja kikipungua, mwanadamu atakuwa na upungufu fulani katika wadhifa wake anaotekeleza kila siku. Kwa hivyo wewe unahitaji usaidizi. Ndugu yetu hapa Al-Akh Nasir alitusomea Qur'ani, kila siku mnamuona akiingia msikitini ana msaidizi ambaye ni yule mtoto wake anamshika mkono, jazahullahu khairan. Anamuingiza msikitini kila siku, anamtoa msikitini. Kwa nini anahitaji usaidizi? Kwa sababu ana hasa moja miongoni mwa hawas zake ambazo imepungua, hasatul basar. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, sema alhamdulillah. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bih. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizi. Kwa hivyo hizi zote ni neema al-khams, al-hawas al-khams ni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkabidhi mwanadamu kama amana ili uweze kutekeleza wajibu wako katika ardhi hii kama ipasavyo. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu madha sami'an basira. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalia sami'an basira? Inna hadainahu sabil. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuonesha njia. Njia hiyo waichagua wewe mwenyewe, imma shakiran wa imma kafura. Kwa hivyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo na madhumuni na shabaha ya kutupa hizi wadhaif al-insaniya na kutupa hizi al-hawas al-khams. Ukizisoma hizi aya Ndani ya Quran mara nyingi utakuta katika aya nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza hasatu as-sam' kabla ya kutaja hasatu al-basar. Kama hii aya tulivyosoma katika surati al-Insan, faj'alnahu sami'an basira. Sasa kawaida katika Qur'ani ukiipeleleza utaona kwanza inakuja sam' halafu inakuja basar. Inakuja sam' inafuatwa na basar. Aya nyingi sana za Qur'an. Nini hikma yake? Wanazuoni wanasema maneno yafuatayo. Hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukadimisha sam'. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum. Kwanza imetangulia sam'. Aya nyingi nyingi sana wewe zisome zile ambazo unazozihifadhi, ziregeshe katika akili yako, utaona kwamba kwanza imekuja sam' kisha inapiga pili inakuja basar. Hikma yake ni kuwa al-amru al-awwal, wanasema lianna alata as-sam'i mutaqaddimatun fil khalqi qabla alati al-basar, kwa sababu kifaa cha kusikia ndicho kifaa kinachoumbwa mwanzo mbele katika mwili wa mwanadamu kabla ya kifaa cha kuona. Na hii ni i'jaz ya Quran, katika zile i'jaz al-ilmi ya Quran tukufu. Elimu ya leo kwa sababu ya utafiti na teknolojia vile ilivyoendelea, wanaweza kuiona ile janin na kumwona yule janin, mtoto ambaye yuko katika marahil za kuumbwa katika tumbo la mamake, wanaona vile jinsi anavyoumbwa. Na hapa tuna madaktari na wataalamu wa mambo ya tiba na mambo ya medicine hapa, wataweza kuja siku nyingine kueleza kwa undani zaidi maneno haya. Wanasema mtoto katika kuumbwa kwake, baina ya kusikia, baina ya sikio na jicho, kinachoumbwa mbele ni sikio. Allahu akbar. Qur'ani imetangulia kutupa ishara ya mambo hayo ndani ya Qur'ani tukufu. Faqaddima al-basar, ndio faqaddima as-sam' ndio sam' ikatangulia kabla ya basar, kwa sababu ndio inayotangulia katika kuumbwa kabla ya basar. Wanasema katika wiki ya tatu yule mtoto tayari utaona kuna kitone huku na kuna kitone hapa. Kitone hicho ndio sikio lako hilo linakuja. Kitone namna hii, tap. Kitone jeusi huku na huku katika janini, mwangalie. Hana macho bado, lakini tayari ana vitone viwili huku na huku. Ni sisi, mimi na wewe, tulipokuwa janini, watoto wadogo katika matumbo ya mama yetu. Hivyo ndivyo tulivyoumbwa. Wiki ya tatu vitone viwili vishasimama huku na huku. Na ndio hayo masikio yako ambayo utakuja ukija duniani utakuja kusikia nayo. Wakati huyo vitone hivyo viwili vikiwekwa, wewe macho bado huna. Macho yanakuja wiki ya 4 inayofuata. Wazi? Tamam. Amri ya pili, mtoto huyo anapokuja duniani, alatu as-sam' ndio ala ambayo inafanya kazi ya kwanza kabla ala zingine. Kwa hivyo unaweza kusema bila ya kuwa na taklif au hofu yoyote kwamba mtoto anasikia kama kawaida kabla ya kuona. Anapokuja duniani mtoto anasikia kabla ya kuona. Kwa hivyo sam' ilitangulia katika khalq na sam' ilitangulia katika wadhifa wa mwanadamu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaipa sam' kipaumbele. Ukisoma aya nyingi nyingi sana za Quran unakuta sam' inakuja kabla ya basar. Na wewe unatakiwa usome Qur'ani kwa tadabbur, kuizingatia. Kwa hivyo ukisoma zile aya unaona sam' inakuja kabla ya basar, wewe jiulize nini hikma yake? Lesh yataqaddam as-sam' qabla al-basar? Katika jumla ya hikma ambazo wanazuoni wametutajia, mojawapo ni haya maneno ambayo nimeyataja sasa hivi. Maneno haya yako katika vitabu vya tafsir, tafsiri ya Imam al-Qurtubi na wengineo. Tuje katika nukta ya pili. Nukta ya pili, Qur'ani inatumia matamko mawili. Tamko la kwanza ni tamko la sam' Na tamko la pili ni tamko la istima'. Na haya matamko mawili yanaingiliana kimaana. Wakati mwingine maana yake inaweza kuwa ni moja, na wakati mwingine maana yake inakuwa tofauti. Wakati gani maana yake inakuwa tofauti? Inakuwa tofauti kwa wakati mmoja. Ikiwa sama' inakusudiwa idha kana bighairi qasdin, ay bighairi qasdi alistifada. Ikiwa kusikia kuna kusudiwa kusikia bila ya kukusudia kusikia, hiyo inaitwa sami'a. Kwa hivyo sami'a katika lugha ya Kiarabu, moja katika maana zake ni pale mtu anaposikia bila ya kukusudia kusikia. Kinyume chake ni pale mwanadamu anaposikia na anakusudia kusikia yale maneno anayotaka kuyasikia. Na hiyo haitwi sami'a tena, katika lugha inaitwa istamaa. Tazame maneno ya Qur'ani na balagha yake inapotumia maneno haya mawili. Moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwasifu wale waja wema na watu wema. Anasema wa idha sami'u al-laghwa. Kwa hivyo Qur'ani haikusema wa idha istama'u, inasema wa idha sami'u al-laghwa, kwa sababu laghwa ni mambo ya upuzi. Na mambo ya upuzi Muislamu mu'min hakai akakusudia kuyasikia. Kwa lugha ya Kiswahili iliyo ya ndani zaidi, Muislamu hayasikilizi, yuwayasikia, yanapita njia. Qur'ani inasema wa idha sami'u al-laghwa, na waja wema wanaposikia maneno ya upuzi, maneno ya batil, maneno yasiokuwa na maana, a'radu anhu, wanatupila mbali maneno hayo ya upuzi. Waqalu, na wanasema lana a'maluna, sisi tuna amali zetu, walakum a'malukum, na nyinyi mna amali zenu. Salamun alaykum, amani iwe juu yenu, la nabtaghi aljahilin, sisi hatuwezi kamwe kuwa na watu wajinga kama nyinyi. Haya maneno yanasemwa na mu'min, haya maneno yanasemwa na Muislamu wakati anaposikia maneno na mambo ya upuzi au mambo ya batil. Ukae ukayasikiliza? Hapana. Qur'ani inakwambia a'radu anhu, wanayatupilia mbali yale maneno. Yule aliyekuletea maneno ya batil na maneno ya upuzi, mwambie bwana hapo hapo hasbuk, tosha, hata usiendelee. Mtu anakuletea maneno ya kusengenya, mwambie hapo hapo tosha, usinitie katika madhambi hayo, madhambi unayotaka wewe. Wewe unataka kwenda kuhesabiwa huko na madhambi ya kusengenya, uwe katika miongoni mwa wale muflisin, watu ambao ni bankrupt, waliofilisika, wana khairi siku ya kiyama, zote khairi hizo zao zitakwenda kuchukuliwa, wapewe wale waliosengenywa na waliotuhumiwa na waliosema kwa vibaya. Kwa hivyo mtu akikuletea maneno haya mwambie la, afwan, samahani bwana, lana a'maluna walakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi aljahilin. Mwambie maneno mazuri, simtukane. Salamun alaykum wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Ndio hii salamun alaykum la nabtaghi aljahilin. Kwa nini Mwenyezi Mungu alisema aljahilin? Kwa sababu kule katika suratul Furqan, wa idha khatabahum aljahiluna, ndio hawa hawa wajinga wanapowasemesha. Na kuna ujinga wa kila aina. Mjinga si kafiri peke yake, hata Muislamu wakati mwingine anaweza kuwa mjinga, kama vile walivyokuwa watu wa Musa. Ni Waislamu, ni waumini walimwamini Musa, lakini walikuwa jahilin, juhala. Musa akawaita juhal, lakini aliwaita kwa lugha nzuri. Aliwaita majuhal, aliwaita jahilin, lakini kwa hikma na busara. Hakuwaita waziwazi nyinyi majahil, kwa busara. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahil. Indirect, ashawatukana, akwambia waziwazi. Sasa wao wangekuwa wana akili Wangejua kwamba Musa hapa ashawapiga kimondo kizito sana. Lakini hawakuwa na akili, wakaendelea katika ujinga. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, innal baqara tashabaha alaina. Jahil. Istimaa katika Quran hiyo ni samia. Istamaa katika Qur'ani iangalieni imekuja vipi. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yasma'una alqur'ana au yastami'una alquran. Yastami'una alquran. Kwa sababu huku kulikuwa ni kusikiza kwa kusudio la kusikia ili wapate faida. Ndipo pale walipopata faida waliamini au hawakuamini? Waliamini. Kwa sababu walikuwa wanasikiza kwa lengo la kusikiliza na walikuwa wanataka faida ya kusikia. Ndipo pale waliposikia wakaamini. Inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih walan nushrika bi rabbina ahada. Kuanzia leo bwana hatumshirikishe Mwenyezi Mungu tena kabisa, baada ya kusikiza Qur'an. Kwa sababu Qur'ani waliisikiliza kwa lengo na kusudio la kusikia ili wapate faida. Kwa hivyo kuna mtu aweza kukaa mbele yako katika darasa, watu wawili, na wote wana masikio na wote wana alatu sam'. Sasa mmoja yuwa kusikiza na mwingine yuwa kusikiliza, na wote hao wako katika msikiti mmoja, wamekaa katika jalsa hiyo hiyo moja. Haya mambo ni ya kweli ya ikhwan au si ya kweli? Ni ya kweli. Na wewe chunguza, utagundua kwamba haya maneno ni ya kweli, sababu yako ndani ya Quran. Tushajua tofauti baina ya sami'a na istamaa au as-sima' wal istima' katika Qur'ani kama inavyotumika ndani ya aya hizi. Nukta nyingine ambayo ni muhimu kuifafanua na kuijua katika mnasaba wa tamko hili la Qur'an au alqa-sam'a ni kujua na kufahamu kwamba hizi ala tulizonazo alizotuneemesha kwazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kuzitumia kutekeleza nyadhifa zetu ndani ya ulimwengu huu na maisha haya, ujue hayatobakia milele hivyo yalivyo. Hilo ni jambo ambalo lazima wewe Muislamu ulitambue. Ayuha almuslim, ayuha alakh alkarim alhabib almubarak, ala hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokupa zitumie namna inavyopaswa kutumiwa, kwa sababu kila umri wako ukisongea mbele hizi ala zinakwenda kufa na zinakwenda kudhoofika na zinakwenda kuwa zinakwenda kuharibika. Ndivyo hivyo alivyoziumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Ulipozaliwa ulikuwa huoni vizuri. Wataalamu wa science na doctors hawa wa medicine katika elimu ya embryology wanasema mtoto anapozaliwa mwisho wa kuona kwake ni inchi 7 au inchi 8. Zaidi ya 8 inch hawezi kuona kuna nini. Hawezi. Na picha anayopata siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ni picha ambayo ni blood. Ukitaka kujua picha ambayo ni blood iko vipi, chukua mathalan kamera yako ya simu, alafu ikiwa unakimbia piga picha. Ikiwa unakimbia, ile picha itakayotoka iko hivi namna hii, kama ambayo yazunguka blood, ndio ile picha ambayo mtoto yoyona anapozaliwa. Aona vitu hivi ambavyo kama vinakwenda kasi, picha haziko clear, hajui nani ni nani. Kuanzia siku ya 4, ya 3 au ya 4 kwenda mbele, au siku ya 6, hasa ikifika siku ya 6 Sasa ndio aanza kuona sura, zaanza kuwa clear. Lakini mwisho wake ya kuona ni inchi ngapi? Inchi 8 au inchi 6 peke yake. Na hii ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataka kumleta mtoto ili aijue sura ya mamake karibu zaidi. Kwa sababu hayo masafa kuyapima ni masafa baina ya mama na kumnyonyesha mtoto wake. Allahu Akbar. Masafa baina ya mama na kumnyonyesha mtoto wake. Bali wataalamu leo, siku nyingine nilikuwa nazungumza na daktari mmoja, akanipa haya maneno ambayo nilikuwa siyajui kabisa. Akanipa maneno, ananiambia haya ni maneno ambayo yamethibitishwa kielimu na practical kabisa. Asema maziwa ya mama katika kule kutoka kwake yale maziwa yana moja katika mambo yanayosababisha yale maziwa kutoka ni ile eye contact baina ya mama na mtoto wake. Daktari ananiambia maneno haya. Anaambia kule mama kumwangalia yule mtoto wake na yule mtoto kumwangalia yule mama, yanakwenda ile reaction inasababisha mpaka yale maziwa yanakuja yanatoka kwa haraka. Mtoto anapata maziwa anakunywa. Wewe unafikiria mambo yanatokea hivi hivi bila ya kuweko na Allah Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala aliyepanga mambo haya yote akayakenda yote kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasoma katika Quran, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Huyo ni Allah Azza wa Jalla, usifanye naye mchezo kabisa. Sasa hivi viungo ya ikhwan vinakwenda kudhoofika. Macho yako haya yatarudi kule mwanzo yalikotoka ile siku ya kwanza kule ulipozaliwa, ukawa picha wewe huzioni wazi clear, zinarudi tena huko. Hata ukavaa miwani gani haikusaidii. Leo utaambiwa cataract, kesho sijui utaambiwa nini, kesho utaambiwa nini, mwisho utaambiwa bwana wewe nenda, yankwisha macho yako yashakwenda, utajisumbua bure. Kwisha. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Yatadhoofika viungo vyako vote tena mara ya pili kule yalikotoka. Ulipozaliwa ulikuwa dhaifu, wabebwa na mamako, hakuna kitu chochote kwa waweza kufanya. Alatu sam', alatu albasar, alatu asham, alatu dhawq, alatu lams, hazifanyi kazi. Wavalishwa nguo, uweze kuvaa nguo peke yako, utarudi huko utavalishwa nguo tena mara ya pili kama ulivyovalishwa nguo mara ya kwanza, na wewe ni mtu mzima. Na macho haya yatakwenda, masikio haya yatakwenda kudhoofika, na hiyo ni hali mbaya, si hali nzuri. Ndiyo maana Mtume wetu alayhi salatu wasalam akatupa ishara ya maneno haya, akatufundisha katika sunna. Kuna dua tuiombe kila wakati. Lengo la hii dua ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hivi viungo tulivyo navyo vya kufanya kutuwezesha sisi kutekeleza kazi zetu katika ulimwengu huu, hivi viungo visiondoke kabla wewe kuondoka ulimwenguni. Kama muondoka, muondoke pamoja. Usipate tabu wala usiwape watu wako tabu. Mtume alayhi salatu wasalam akawa yuomba. Asemaje katika maombi yake? Allahumma matti'na bi asma'ina. Angalia ameanza na nini? Sam'. Matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana. Tupe nguvu katika macho yetu, katika masikizi yetu na macho yetu na nguvu yetu ya kimwili. Ma abqaitana, katika riwaya ma ahyaitana, muda wote ambao sisi tutakuwa tuko hai. Halafu kuna kipengee ambacho Mtume alayhi salatu wasalam hapa anakusudia muhimu sana, ya kwamba wewe waweza kuwa hai mpaka ukiwa mtu mzima, ushakuwa mkongwe, lakini hivyo viungo unavyo, naweza kusikia, lakini wewe unaweza kusikia, lakini sasa huna tena nguvu. Akakuwekea kipengeo kingine cha hali ya juu sana cha balagha, dua fi muntaha al-i'jaz Wa muntaha albalagha inda Allah azza wa jalla. Akasema waj'alhu alwaritha minna. Ma maana waj'alhu alwaritha minna? Ha? Nini maana waj'alhu alwaritha minna? Ndio haya maneno ambayo sasa hivi tuyaeleza, kwamba hivi viungo visikutangulie wewe kabla hujaondoka, viwe vinakuja mwanzo, halafu wewe ndio unakuja mwisho. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiomba hivyo, na kila asubuhi na kila usiku alikuwa akisema mara tatu maneno yafuatayo: Allahumma afini. Hii wale ambao katika sisi wameshikana na adhkarul sabah na adhkarul masa. Katika adhkaru sabah na adhkarul masa kuna dua ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha kila asubuhi na jioni tuiseme. Yasemaje? Isikilize. Allahumma afini fi badani. Sasa ukisema Allahumma afini fi badani, si ilikuwa ishatosha? La, Mtume alayhi salatu wasalam ataka kuleta taakid. Kuna viungo fulani ambavyo ataka sasa kuviomba, amwombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe afya katika hivyo viungo. Pamoja na kwamba hivyo viungo vinaingia katika badani, lakini analeta taakid. Na huu uslub katika lugha ya Kiarabu inaitwa uslubu takhsis baada at-ta'mim. Na takhsis baada at-ta'mim lengo lake katika elimu, lengo lake ni taakid. Qul man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazalahu ala qalbika biidhni. Kisha mwisho inakuja man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril. Sasa Jibril atatajwa vipi na huku nyuma Allah subhanahu wa ta'ala ashataja malaika? Hii ni taakid, kwa sababu ni takhsis baada madha? Baada al-umum. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anatufundisha takhsis baada al-umum ili tupate kuyasema maneno haya kwa mara kwa mara tukizingatia uzito wake. Tumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma, ewe Mola, afini fi badani, nipe afya katika mwili wangu, wa afini fi sam'i, na unipe afya katika masikizi yangu, wa afini fi basari, na unipe afya katika macho yangu, katika kuona kwangu. Na Mtume alayhi salatu wasalam, tizama dua yake ya balagha, hakutaja a'dha, alitaja hawas. A'dha ziko, lakini unaweza kuwa na udhu haifanyi kazi. Ndio maana hakusema afini fi udhuni, wala hakusema afini fi aini au fi ainaya. La, balagha, afini fi sam'i wa afini fi basari. Has, nipe afya kila asubuhi na kila jioni. Akhi alkarim, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe afya. Hivi viungo hukai navyo vinakwenda kudhoofika, vinakwenda kudhoofika. Leo waona, kesho nile nini, nile nini, kesho nyingine umri miaka 40, miaka 50, halafu mtu mkana hapa sema naye, wasema nini vile, hebu wasemaje, hebu rudia tena, inakuwa shida. Kabla miaka 20 alikuwa mtu amesimama kule kwenye kutawadha, akisema tu namsikia. Powerful. Powerful kabisa. Ningewapa maneno mengine ya wataalamu kuhusu maneno haya, lakini pengine wakati hautoruhusu. Ukiruhusu wakati mwisho mwisho nitawatajia. Twende katika nukta nyingine. Nukta inayofuata ya ikhwan ni kuwa as-sam'u 'inda al-insan ajizun an sama'i kulli shay. Hii ni nukta nyingine muhimu tunaiongeza katika nukta ya kielimu iliyoko katika maneno haya. Masikizi ya mwanadamu ni masikizi ambayo hayawezi kusikiza kila kitu, na hii ni kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri yake. Kila kiumbe Akamwekea kiwango chake fulani cha kusikiza. Kila kiungo ameumba viumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqa. Baada ya kuumba viumbe hivyo, fasawa. Baada ya kufanya fasawa, halafu akakadiria kila kiumbe na makadirio yake. Walladhi qaddara, akakadiria kila kiumbe chake. Ukaambiwa wewe mwanadamu ghalib, mwanadamu wewe utakuwa unasikiliza, lakini kusikia kwako kadiri yake ni hii fulani peke yake. Utasikiliza baina ya hii na hii. Kiumbe mwingine akaekewa na yeye kiwango chake cha kusikiliza, na mwingine na mwingine na mwingine, kila kiumbe qaddara. Hiyo ni takdir ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake anayojua yeye Allah Azza wa Jalla wahda. Sisi wanadamu, wataalamu wanatuambia makadirio yetu ya kusikiza, tunasikiliza au tunaweza kusikia dhabat, zile waves za kusikiza baina ya hertz HZ. Hiyo ndio kile ile hii kitu ambacho kinatumiwa kupima kadiri ya kusikiza. Kama vile kusema unapima mchele kwa kilogram na unapima urefu kwa sentimita au mita. Unapima kusikiliza kutumia hertz. Kwa ufupi wake ni HZ. Sasa wataalamu wanakuambia wanadamu, wewe ulioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza kusikiliza hertz baina ya 20 na 20,000 peke yake. Ikigonga 20,000 na zaidi ya hapo kwa moja peke yake, eardrum yako inapasuka. Huwezi kusikiliza zaidi hapo. Mwisho wako 20,000 hertz au 20 kilo hertz, kwisha. Mwisho mwanadamu. Huwezi kumfananisha na ndovu ambaye anaweza kusikiza mpaka hertz 120,000. 120,000 hertz ndovu anaweza kusikiliza. Na kuna yule ndege mwingine anaitwa, yule mnyama yule anayeruka usiku, kwa Kiingereza anaitwa bat. Kiswahili anaitwaje? Popo. Popo nyundo. Popo nyundo wanasema wataalamu ndiye mnyama aliyoko, kiumbe aliyoko juu ya ardhi hii ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa hazi za kusikiliza kuliko kiumbe yoyote mwingine duniani, katika viumbe wanavyowajua wanadamu. Sababu kuna viumbe vingine wanadamu hawajui. Katika viumbe wanavyovijua wanadamu, popo ndiye kiumbe ambaye zile hasi zake zinashinda kiumbe mwingine yoyote katika ardhi hii. Yeye anachukua number 1. Halafu number 2 anakuja kina ndovu, halafu hawa mbwa, halafu na hawa wengineo. Na ndege wengine, na kuna samaki wengine vile vile pia wanatumia. Hasi zao ni kubwa sana. Hasa binadamu ikiwa kuna sauti chini ya 20 hertz hawezi kusikia. Chini ya 20 hertz hasikii kitu kabisa. Labda kuna mnyama mwingine yuwasikia. Wewe mwangalie paka, kuna sauti fulani paka yuwazisikiza. Utamwona angalia namna hii, ashasikia sauti. Wewe hujasikia, wamwangalia paka afanya hivi, afanya hivi, ujue kuna nini? Kuna sauti amesikia wewe imekupita. Ukiona maneno hayo sema subhana al-khaliq fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mbwa vile vile kuna sauti, kwa sababu mbwa wanasikia chini ya 20. Wewe huwezi kusikia chini ya 20. Unaanza kusikia kuanzia 20 peke yake. Chini ya hapo huwezi. Kuna wanyama wengine ambao wanaweza, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Na kuna wanyama wengine viumbe ameviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala wanasikia zaidi ya hapo. Na wewe mwanadamu lao ungesikia zaidi ya hapo, ungeanguka, ukaangamia, ukafa. Kwa sababu eardrum zikipasuka zinaathiri bongo, bongo linaharibika, linasababisha mwili mzima Nervous system yako na respiratory na nini na nini, system yako yote hapo hapo ina collapse, unaanguka, unakufa. Ukishaelewa maneno haya, ndiyo sasa utaweza kufahamu maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Mtume amesemaje? Rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha wudi'at al-janaza, janaza litakapowekwa, fahtamalaha an-nasu au ar-rijal, halafu watu au waume walibebe janaza hilo ala a'naqihim, juu ya mabega yao. Lile jeneza lile lilishawekwa, halafu lishaswaliwa, jamaa walibandike juu ya mabega. Haya, twendeni wapi? Kikoani au Sargoi, kwenda kuzikwa. Ndio makazi yako huko, inaitwa barzakh ila yaumi yub'athun, huko utaishi. Maisha ya barzakh yenyewe ni marefu kuliko maisha ya duniani, lakini mbio zetu zote ni mbio za duniani, hata sio za barzakh. Akhira ni mahaya abadiya sarmadiya. Sasa jeneza likishawekwa hapa ala aktaf ar-rijal au aktaf an-nas, Mtume alayhi salatu wasalam asema hivi, fa in kanat salihatan, likiwa jeneza hilo ni jeneza la mtu mwema, mtu mzuri, qala, atasema huyo aliye humo ndani, yani jeneza, atasema qaddimuni, nipelekeni jamani kwa haraka, kwa sababu huwa ashaona, ashaoneshwa kule anakokwenda, unakwenda wapi, makazi yako yashaletwa katika mbele ya macho yako na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu al-Khaliq al-Muhaymin al-Qadir al-Aziz al-Jabbar alladhi idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akuletea ile picha, wewe wenda pahali fulani na wewe wenda pahali fulani, ushaiona kabisa kama ilivyokuja katika hadithi. Thumma yara maq'adahu imma ila aljanna au ila an-nar. Unaoneshwa makazi yako kabisa, kama ni peponi waoneshwa bana, wewe utakwenda huku peponi, na kama ni motoni waoneshwa ile picha, wewe uenda huko motoni. Sasa yule mtu mwema asema qaddimuni, pelekeni, pelekeni, pelekeni. Watu wampeleka, lakini yeye atakafike zaidi, haraka zaidi, kama sasa hivi aruke sasa afike. Allahumma ij'alna min salihin ya rabbal alamin. Wa in kanat ghayra salihah, angalia lugha ya Mtume alayhi salatu wasalam, tazama balagha ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi. Hakusema wa in kanat khabitha, hakusema wa in kanat sayyi'a, la, ماذا قال؟ Wa in kanat ghayra salihah. Allahu akbar. Na ilikiwa ni jeneza ambalo si la mtu mwema, qal, anasema ya wailaha, ole wenu na ole wangu mimi, aina tadhhabuna biha, hili jeneza mwalipeleka wapi? Ole wenu na ole wangu, hili jeneza jamani mwalipeleka wapi? Sasa tuje katika mahali shahid. Asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, yasma'u sawtahu kullu shay'in, sauti hiyo kila kitu inasikia hiyo sauti. Hilo jeneza wakati linapelekwa, hiyo sauti inayotoka hapo kila kiumbe inasikia hiyo sauti, illa al-insan, isipokuwa kiumbe anayeitwa insan, mwanadamu, haisikii hiyo sauti. Walau sami'a, na lau angeisikia mwanadamu sauti hiyo, la sa'iqa, angeanguka akafa. Alhadith rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Sa'id al-Khudri.
Mwanadamu angeisikia hiyo sauti angeanguka akafa. Fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardh, kama ile sauti ya kupigwa kupulizwa katika baragumu na malaika yule wa kupuliza, akiipuliza ile sauti watu watakapoisikia watu wote wataanguka watakufa, yule aliyoko mbinguni na aliyoko katika ardhi, illa man shaa Allah, isipokuwa yule anayemtaka Allah subhanahu wa ta'ala asife, huyo atakufa. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Tuko pamoja ikhwan? Hii ndio sauti ambayo mwanadamu akisikia hawezi kubakia hai. Ukishafahamu maneno haya ndio utaweza kufahamu ilikuwaje kule nyuma Allah subhanahu wa ta'ala kuna baadhi ya umam, baadhi ya watu waliadhibiwa kwa sauti peke yake. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum ish khamidun. Ukelele mmoja peke yake uliwaua wote wakafa, ukelele. Sasa wewe kaa ujiulize, ikiwa ulikuwa bado hujayasikia haya maneno na hujayafahamu, ilikuwa hii aya labda ikutatize maana yake. Utasema ukelele, alafu mtu afe na ukelele. Si mimi naweza nikapiga kelele watu wasife. Wewe mjinga, si kelele hizo bwana. Si kelele hizo. Ni kelele ambazo masikizi ya mwanadamu hayawezi kustahimili. Sasa hivi wewe umesikia masikizi yako mwisho ni ngapi? 20 kilohertz, yani 20,000 hertz peke yake. Ikivuka by 100 sasa hivi waanguka. Sasa hivi waanguka wakata roho, wafa. Sasa hivi. Sasa wale walisikiza ukelele wa kiasi gani? Sayhatan wahida, walipigiwa ukelele mmoja. Moja tu. Ulikuwa ni wakati gani? Na wakaanguka wote wakafa. Fa idhahum khamidun, ukitahamaka wote khamid, kila mmoja kufa kabisa, kaanguka akafa. Adhabu hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumalizia ya ikhwan, nukta ya mwisho kabla hatujasongea mbele, maneno yanayofungamana na mambo ya sam' katika Quran. Alaqa baina ya sam' na baina ya usiku. Haya maneno ni maneno ya kiajabu. Alaqa baina ya sam' na baina ya usiku katika Qur'ani tukufu. Wewe leo ukiuliza swali, kuna alaka gani baina ya usiku na kusikia kwako na baina ya usiku? Kuna alaka gani? Hili swali hutaweza kulijibu mpaka uzisome aya za Allah subhanahu wa ta'ala, uzielewe, ndio utaweza kujibu swala hili. Alaka iliyoko baina ya masikizi ya mwanadamu na usiku ni alaka hii ifuatayo. Alaka ya kwamba hasatu as-sam', hii ala ya kusikia ndio ala ya pekee ambayo haiwezi kusimama kazi yake. Hasatul basar inaweza kusimama na inasimama usiku, haifanyi kazi. Wewe ukilala macho yako yamelala. Tuko pamoja ikhwan? Ukilala usiku au mchana macho yako pia huwa yamelala. Lakini masikio yako ukilala usiku au mchana yanalala? Hayalali. Ndio alaka yaliyoko baina ya mwanadamu na usiku au mwanadamu na usingizi. Ujue utukufu wa Quran. Kuanzia leo ukisoma maneno haya mazito kila leo, utahamali na uzingatie utukufu na adhama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masikizi yako karama hayalali. Ukilala kule nyumbani, watoto wako wakitaka kuja kukuamsha karama, wanakuamsha vipi? Wakuita, wasemaje? Baba. Sasa wewe unalala wasikia vipi? Wewe unalala wakoroma. Tamam? Wasikiaje? Vipi umesikia baba ukaamka?
Wasikia kwa waitu. Kwa hivyo ina maana kwamba ile masikizi hayakulala. Tuko pamoja ikhwan? Haya maneno yanafahamika au bado hayajafahamika? Ukishafahamu haya maneno ndio utafahamu hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaja usiku halafu anakuuliza swali afala tasma'un. Hakwambii afala tubsirun, wala hakwambii afala taqilun, anakwambia afala tasma'un anapotaja usiku. Isome Qur'ani vizuri. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum biish bidhiya afala tasma'un. Sasa wewe kaa ujiulize, Allah anakuuliza afala tasma'un na ametaja usiku na wewe umelala. I'jaz ya Qur'ani ya hali ya juu kukupa wewe ishara ya kwamba ayuha insan idha kunta naiman fa inna sam'aka la yanam. Ikiwa umelala masikio yako hayalali, masikizi yako hayalali, yako macho. Ndio maana Allah anakuambia afala tasma'un. Soma sura nyingine, suratul Rum. Wa min ayatihi manamukum al-layli wan-nahar. Sah? Sitolala sisi usiku na mchana. Kule kulala kwetu usiku na mchana ni alama ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mweza, qadir. Wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wabtigha'ukum min fadlihi. Sasa maliza aya, inna fi dhalika la ayatin liqaumin madha yasma'un. Kwa sababu kule nyuma ni manamukum bil-layli wan-nahar. Kwa hivyo aya inakuja inna fi dhalika la ayatin, sio liqaumin yaqilun, wala haiwezi kuja liqaumin yabsirun, la, liqaumin yasma'un. Na hii ndiyo alaka iliyoko baina ya sam'i al-insan na al-layl au an-nawm, kule kulala kwake. Ukishayajua haya maneno kwa vizuri, ndio utafahamu na utaelewa na utazingatia hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ashabul kahf waliotajwa katika suratul Kahf, kisa chao, hikaya yao, mambo yao twayajua. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowataka walale miaka na vikaka, muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe aujua ni muda gani. Ma ya'lamuhum illa qalil. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye hasa anayejua walilala hasa ni muda gani. Muda ni miaka mingi, tunajua ni mamia ya miaka bila shaka. Kam tahdidan Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Haya yote waliotajwa na watu, Qur'ani inasema rajman bil ghaib. Hawa watu waliolala miaka na miaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu alikifanya ndipo hawa wakaweza kulala miaka na miaka na milala na miaka wasiamke. ايش ما هو؟ Fadarabna ala adhanihim fil kahf. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowataka walale ashabul kahf miaka hii mingi na vikaka, alifanya kazi hii, darabna ala adhanihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ايش معنى ضربنا على آذانهم؟ أي عطلنا عنهم حاسة سمعهم. Kule kusikia kwao Allah Subhanahu wa Ta'ala akaisimamisha, ikawa hawasikii tena. Tumetaja sasa hivi, wewe mwanadamu ukilala huwa wasikia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka hawa walale muda mrefu wasiamke, kule kulala kwao na kule kusikia kwao vile vile akasimamisha, ndio akaweza kulala, kwa sababu ile sam' Kama ilikuwa bado inafanya kazi, hawangeweza kulala miaka hiyo. Waliweza kulala hiyo miaka kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala daraba ala adhanihim sinina adada. Wakamka baada ya miaka na miaka, wakaamka, jamaa mmelala siku ngapi? Tunalala siku mbili au siku moja au siku mbili. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.